Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Familia ya Mungu, makofi kwa Mama Bikira Maria. Ninawashukuru sana tukiongozwa na mkurugenzi wa utume wa walei na wote kamati nzima kumfikisha mama katika parokia ya Kirumba. Makofi na vigeregere. Mama anatuombea amani, lakini alisema salini bila kuchoka. Ndugu zangu, kikubwa katika hija hii ni toba. Bila toba, kukiri kwamba sisi ni wadhambi, tubuni na kuiamini Injili, hija hii haina maana yoyote. Ni lazima tuwe na amani ya roho, na amani ya roho inatualika mimi na wewe, kanisa zima, mapadri, masista na walei ninyi, kutubu makosa yetu. Mama anatuombea tu kama sisi tumekubali kwamba ni wadhaifu, tufanye mabadiliko, na hiyo ndiyo amani ya kwanza. Naomba kabla ya yote tujiweke katika hali ya kutubu dhambi zetu na kungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Naomba tusimame kwa pamoja, na wakati tumesimama, kila mmoja atafakari kwa kina ujio wa mama. Unaahidi kuacha nini katika maisha yako ambacho hakimfurahishi Yesu na Maria? Kituo cha nne kinasema kwamba Yesu, Mama Bikira Maria wanahuzunika sana kwa sababu ya dhambi zetu. Basi ndugu zangu, kila mmoja ahuzunike, isiwe tu kelele za kumpokea mama wakati sisi ni waovu, ni wachawi, wabaya, wapiga majungu, hatutoi michango mbalimbali ya kanisa, hatuwahurumii wagonjwa. Leo ni siku ya kila mmoja wetu pia kutafakari kwamba unaahidi kuacha nini katika maisha yako. Wanakwaya, mtuongoze kwa toba.
Mama Bikira Maria, utujalie tumpokee kama mama wa kanisa, mama wa kina mama wote na wa kina baba, mama wa watoto, ili twende naye katika safari ya kumwendea Kristo mwanawe, tupate wokovu na tuweze kuwashinda maadui zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Makofi kwa mama yetu Bikira Maria. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi napenda kuwakaribisheni katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu, parokia ya Kirumba. Sisi wana Kirumba tumefurahi kumpokea mama. Ni washukuru waumini wote na kamati zote, lakini hasa ni washukuru waumini wapendwa jirani zetu Nyakahoja. Makofi kwa waumini wa Nyakahoja. Mmetuletea mama katika hali ya kuchangamka sana. Mungu awapatie yale ambayo mnahitaji katika maisha yenu. Ndugu zangu, kabla hatujaanza kuendelea kusali rozari kama tulivyopangiwa na kamati ya liturujia katika hija hii, ninayo machache sana ya kusema na kukumbushana. Ndugu zangu, tunapomwona mama hapa tunakumbuka miaka mingi iliyopita, mwaka 1900 nafikiri za kutosha, sikumbuki vizuri, ambapo Mama Bikira Maria hakuona umuhimu wa kukaa mbinguni. Yeye alipalizwa mwili na roho. Kwa ya kuona umuhimu wa kukaa mbinguni, akaamua kushuka hapa duniani kwa sababu mambo yalikuwa hayaendi vizuri. Aliposhuka kipindi hicho, niwakumbushe tu ni kwamba ilikuwa mwaka 1900 nafikiri 17, kitu kama hicho. Kipindi mwaka huo hawa Waprotestanti walikuwa wanatimiza miaka 400 tangu Martin Luther alipoanzisha teolojia yake ya kusema imani tu inatosha, matendo mambo sio ya kufanya nini sio ya muhimu. Kwa hiyo Mama Bikira Maria akashuka akasema, salini sana, na mnaposali pia matendo yenu yaonekane kwa Mwenyezi Mungu. Makofi kwa mama huyu. Lakini pia kipindi hicho hicho cha mwaka huu ni kipindi ambacho Freemason, nafikiri mnafahamu Freemason, walikuwa wanaazimisha miaka 200 ya mambo ya giza. Freemason wanaazimisha, chama hiki kilianzishwa kule Uingereza, London. Sasa mama akashuka, maana yake alishuka kwa wakati mwafaka, akasema achana na masuala ya kipagani, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika jambo lolote. Makofi kwa mama. Lakini kipindi hicho vita ya kwanza ilipoanza, ndio kipindi hicho hicho, nakumbuka vita ya kwanza ilikuwa mwaka nafikiri 1918 mpaka 18. Ni kipindi hicho sasa akasema amani iwepo, na baada ya kushuka mama vita iliisha mwaka 1918. Makofi kwa mama. Na aliwaambia kwamba msipomtegemea Mwenyezi Mungu vita nyingine itatokea, na kweli ikatokea vita ya ngapi? Ya pili. Hawakusikiliza ambacho mama alikisema. Lakini ndio ndugu zangu, ni kipindi hicho hicho pia ukomunisti ulianzishwa Urusi, na lengo lake ilikuwa ni kuufuta Ukristo kabisa.
Na ni kipindi hicho pia mapadri wengi waliuawa, makanisa yalichomwa. Ndipo akasema kwamba Mama Bikira Maria kwamba sasa naomba kule Urusi wabaki katika ulinzi wa Mama Bikira Maria. Na ndio Pio wa 12 rasmi alikwenda huko kuiweka Urusi kuwa ndiyo sehemu ambapo sasa huo ukomunisti uishe, na kweli uliisha. Leo Ukristo unashamiri na ukomunisti umeisha, umechomwa kabisa. Makofi kwa mama. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna haki ya kufurahi, tuna haki ya kufanya hija, tuna haki kweli ya kumpokea mama, ili kweli mama huyu awe na sisi katika safari yetu ya kwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi napenda kuwashukuru sana, tuendelee na hija hii, lakini mwaliko wa hija hii ni toba. Bila toba, ndugu zangu, asikudanganye mtu. Furaha zetu zote hizi ziingie kwa kila mmoja wetu, padri, sista, mtawa, askofu. Mwaliko wa mama ni toba, ili tuwe na amani yenyewe ya roho na mwili. Makofi makubwa kwa mama.